Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilikuja nilikuwa na shida nyingi sana.
Ndio.
Sikusimama nikasema Jumapili juzi.
Jumapili ya juzi. Ndio.
Lakini nabii aliniona kwa sababu alienda mpaka kule nyumbani kwetu Kilimanjaro.
Alienda mpaka nyumbani kwetu Kilimanjaro?
Ndio.
Yes. Aliendaje? Mlipanda gari ama ilikuwa?
Sijui aliendaje, nahisi kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes, yes, yes. Jesus, Jesus.
Ningekuwa tu Mabwepande ningesema mama Haika atakuwa ananijua na kuishi, kamwambia nabii.
Ukasema ndio alimwambia.
Au yule jirani yangu kule Mama Obedi. Lakini sasa Mama Obedi wala Mama Haika hawapajui Moshi.
Hawapajui Moshi.
Sasa kajiuliza nabii, kibanda chetu kakiona, nyumba yetu kaiona, huyu vipi?
Ndio.
Nilichoshangaa nabii akaona kibanda na kweli na babu yangu alikufa ambaye hana mguu.
Hana mguu mmoja.
Yaani kitu kilichoshangaza na ushuhuda mkubwa sana, yaani nitachelewesha watu.
Karibu.
Juzi ilikuwa niende nyumbani, tulikuwa tuna safari ya nyumbani. Nikajifanya sina nauli, sio kwamba sikuwa na nauli, ilikuwa ni kipato changu kidogo, lakini nauli ya nyumbani waga napata.
Ndio.
Nikajifanya sina nauli, nikamwambia ndugu zangu, bwana mimi sina nauli. Na kakaangu mmoja anakaa Shekilango anaitwa Miraji.
Ndio.
Akaniambia Zuhura, usiogope, mimi nitakutumia nauli. Nitakutumia kwenda, afu kaka fulani atakupa ya kurudi. Nikamwambia basi hamna shida, tunaenda.
Ndio.
Juzi wakatuma. Sasa juzi walipokuwa wanatuma, kwa sababu nabii alinifundisha kwanza kabla sijapokea kitu au sijafanya kitu nimshukuru Mungu afu niombe.
Ndio.
Nikamwambia wewe nabii wa wewe Mungu wa nabii wa yule mtu, maana simkumbuki tena jina.
Hujui tena jina. Ndio.
Nikasema naomba utakase hizi hela, kama hii safari ni mipango ya Mungu, basi niende, kwa sababu mbona siku zote nina njaa, wanitumie hela.
Ndio. Sasa wewe hujui habari ya nabii, lakini umekutana naye mara moja, lakini ukasema tu Mungu wa yule mtu.
Wa yule mtu
Yes, yes, yes. Ndio.
Basi nikasema hii safari mimi nakufaga na njaa hapa, sina hata mtu anayenitumia hela. Leo ananitumia 50,000, kaka Miraji 50,000, Saidi 50, jumla laki. Inakuwaje, mbona wanisaidii kwenye njaa?
Kwenye njaa.
Nikasema kama ni mipango ya Mungu basi niende.
Ndio.
Sasa siku ile nimelala, siku niliyotumwa nauli sikuitoa kwenye simu yangu.
Ndio.
Kesho yake nikalala asubuhi alfajiri kwenye wanaposwali kule nyumbani. Kakaangu wa sheki langu nishia akanipigia simu.
Ndio.
Wewe Zuhura, umefanyaje? Nikamwambia sijafanya kitu, hata hela yenyewe sijaitoa.
Ndio.
Akasema sio mambo ya hela. Unajua ile nyumba ambayo imeungua. Nikamwambia sasa unaniambia mbona na miaka mingi sijaenda Moshi? Akaniambia hapana Zuhura, inavyosemekana wewe unajua. Nikamwambia mimi sijui chochote.
Ndio.
Mimi si unaniuliza masuala ya hela kwa sababu na njaa, lakini ile hela sijaitoa, maana najua nikitoa nitaila.
Ndio.
Mimi nina dhiki. Kaka akaniambia subiri nimalize kuswali hapa tutaongea vizuri.
Ndio.
Sijakaa vizuri, akanipigia kakaangu mwingine. Sasa kule nyumbani Moshi akaniambia Zuhura, una habari ile nyumba ambayo imeungua yote? Chanzo cha moto hatujui.
Nyumba ambayo ilitabiriwa hapa.
Hiyo.
Yesu makofi mazuri. Mambo ya
Baada ya yule kaka kusema vile, nikapiga magoti pale pale nyumbani kwangu. Niko na watoto wangu, familia yangu yote, nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu yamkini maisha yangu yalikuwa kwenye ile nyumba ambao.
Ndio.
Kwa nini ukuwe na mimi naambia alisema kwa kuna nyumba ambao.
Ndio.
Na ile nyumba ambayo ndio babu alifia huko.
Ndio baba alifia hapo.
Kufa tu alikatwa mguu ulioza, baadaye kupelekwa KCMC kaonekana uponi, akakatwa na aliongea maneno mabaya.
Ndio.
Yakini ile maneno alikuwa ananifuatilia mimi, jina la Bwana libarikiwe.
Huo ushuhuda. Amesema nyumba ya mbao baada ya kutamka imeungua moto. Karibu.
Basi nikamfuata rafiki yangu mama nani yule kule nyuma make ndio niko naye karibu kuliko huyu.
Ndio.
Nikamwambia Mama Obedi, unadhani nimemshangaa Mungu wa yule baba yenu? Ile nyumba yetu imeungua. Mama Obedi hakuamini. Kama mchao muulize binti yangu napigiwa simu nyumba imeungua.
Imeungua moto.
Tazama na kwamba na matatizo nyinyi majirani naijua, kaka zangu hawanitumii. Ninalazwa Mwananyamala, ninalazwa wapi? Hawatumagi hela nyingi, lakini cheki kwenye simu. Mahela yameingia kibao, katuma kaka huyu, katuma.
Mahela yameingia kibao. Yes. Tujiongeza haya makofi mengi sana. Ndio.
Akaniambiaje, sasa umepangaje safari? Nikamwambia bwana, si kesho jioni tunaondoka.
Ndio.
Aliniuliza rafiki yangu, lakini una amani? Nikamwambia sina amani baada ya kuambia nyumba ambayo imeungua, alafu sababu ni mimi. Sina amani sana, isipokuwa endelea kuniombea.
Ndio.
Akaniambia hebu ukue amani ya Mungu ikanene mema mwenye ujoni mwako ndio uondoke. Kama una amani, achana nao, hata kama ni mahela yao rudisha.
Ndio. Ndio.
Basi nikalala usiku. Jioni yake kaka akaenda kuomba kibali polisi. Akanipigia simu, Zuhura, njoo niko polisi naomba kibali kweli.
Ndio.
Nimeambiwa nakuja Mabwepande huko huko kwetu sasa. Ndio polisi ya wilaya. Akaniambia kija huko kipewa kibali tunaondoka saa 2.
Ndio.
Basi aliposema vile nikakosa amani, nikapiga magoti nikamwambia Mungu, mimi sijui kuomba vizuri kwa sababu nimetokea kwenye Qur'ani, niko kwenye Biblia.
Ndio.
Hata Biblia sijui, lakini kwa sababu ya nguvu za yule nabii nilipopelekwa na marafiki zangu.
Sijui vizuri.
Nikamwambia naomba unionyeshe njia, kama hii safari ni ya kweli, hichi kibali kipate kibali, kama hapana kaka subiri.
Kwa hiyo leo hujui tunataja tu habari ya nabii.
Sijui jina, simkumbuki tena jina, ndio hapa nasikia Joshua Joshua.
Ndio.
Basi
Ndio.
nikasema kama ni mipango ya Mungu basi kibali kitoke, kama kuna shida kibali kisipatikane, maana yao narudisha, nauza tu ndizi na kuni, nitaishi na watoto wangu.
Ndio.
Basi tumekaa pale, nafika saa 3 kakaangu akanipigia simu Amani, oh Zuhura, mi presha imepanda, imeshuka, figo zimebana.
Leo amepiga presha tena. Miujiza inatokea mahali popote. Bwana anapotaka kubariki anakubariki tu. Ndio.
Alafu sasa baya zaidi ikawa wamenisumbua, sijui presha imepanda, wameninyima kibali huku polisi. Wamesema kibali cha usiku hawezi kunipa, bali tuondoke kesho saa 10, unasemaje?
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mimi sina la kusema, mwenye nguvu ni wewe. Basi akaondoka akarudi zake nyumbani. Alipofika Mwananyamala akazidiwa akalazwa, anaitwa Hamadi huyo.
Ndio, akalazwa.
Akanakaa pale Mwananyamala kwa kopa.
Ndio.
Kaka zangu wengine wakanipigia simu, kuna kaka anaitwa Ali yuko Lushoto kule.
Ndio.
Akaniambia sasa Zuhura, vipi kaka Hamadi anaumwa, hawezi kuendesha gari. Na wewe unajua kidogo lakini huna uzoefu na barabara, sasa itakuwaje?
Ndio.
Nikamwambia hata angekuwa na uzoefu sina leseni pia. Akaniambia sasa acha tukuongezee nauli, wewe uende moja kwa moja kule Ugweno ukachukua.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia basi hamna shida. Nikasema ee Mungu wangu, mbona hii safari nimekosa amani, amani ikaumia. Gari limeshindikana, bado wanang'ang'ania kuongezea nauli, alafu ukiangalia kwa simu una pesa.
Una pesa.
Nikapiga tena magoti hapo hapo nyumbani kwangu, nikasema Mungu wa yule nabii nilipopelekwa na marafiki zangu.
Ndio.
Wewe angalia kama mpango wako hii yaani ukasababisha sababu yoyote. Yaani hata kuomba kwa kweli sijui, nikakaa pale.
Wewe unataja tu nabii.
Nilipokaa pale kwenye muda saa 2 nikamwambia mwanangu aisee naumwa, yule alikuja na kitoto chake chake.
Ndio.
Tumbo limenivuruga, sijui nimekula makande. Akaambia mama, si unakulaga makande kila siku?
Ndio.
Nikamwambia sio kawaida. Nikaenda chooni nikakaa kama masaa mawili, akasema da, hii safari sitaienda tena, mbona ina vikwazo?
Ndio.
Hapo simu zinaingia kama zote, Walushoto wakipiga, Wagweno wanapiga, Warombo wanapiga, Wamwika wanapiga, yaani zinafanya kugongana.
Ndio.
Baadaye nikapokea simu ya kakaangu anaitwa Ali, yuko sehemu za Lushoto, akaambia Zuhura vipi? Nikamwambia sasa kaka, ninaumwa, sijui tu mtatafuta mtu mwingine. Wakaniambia hapana, wewe lazima uende kwa sababu simesikia sasa imepatikana Ugweno, kibanda kimeungua, kuna ndugu zako wa Mombasa na Nairobi, wewe ndio wanakujua, wewe ndio unajulikana pale nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kaambia kaka, mimi sikujua kumbe siku hizi nimekuwa superstar. Kaambia ah.
Unamwambia siku hizi nimekuwa superstar.
Akaniambia kumbe Zuhura ulikuwa wewe, jina lako likubwa sana kwenye familia yetu.
Yes. Ndio.
Akaniambiaje, wewe ukifika pale tu Lushoto sehemu kwetu ni viti au mavumo. Asema ukiuliza tu Zuhura Mwidini, yani hata mtoto mdogo anakuonyesha.
Ndio.
Ukienda Ugweno watu wanakujua, ukienda Rombo, Mwika, Marangu kote unajulikana. Kwetu wewe ni superstar. Nimshangaa sana Mungu wa nabii huyu hapa.
Ndio.
Basi jana ilipofika bado simu zinapigwa kwa ajili ya watumishi fulani hivi watatu pale nyumbani kwangu.
Ndio.
Kanisa hili hili nikawaelezea mambo yaliyotokea.
Ndio.
Walimshangaa sana Mungu wao.
Walimshangaa sana Mungu wa mahali hapa.
Wakisema Kwa hiyo kile kibanda kilikuwa siku zote unajua kwamba kina shida, kabla sijui kama kina shida, bali babu yangu nakumbuka ndipo alipofia. Alafu tukiendaga nyumbani, mfano tunafanya dua, Waislamu wanafanyaga dua 40, kuna dua za kila mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo tukifanya dua tukishamaliza, kuna wale wazee ukoo wale, maana familia ya mamangu ni ukoo wa Mangiminja, kama mnamsikia Mangiminja kule Ugweno, ndio babu yetu mzaa babu mzaa mama.
Ndio.
Kwa hiyo wale ukoo wa Mangi wale wasuya wakubwa wakubwa wale wanakaa wanafanya mambo yao, wanachinja. Sisi tunatoaga utumbo wanawake na mboga mboga, lakini wale wameshakuzunguka masala wamefanya mambo yao, lakini lazima waingie kwenye kile kibanda wazee wakubwa.
Wameshafanya mambo yao. Lazima waingie kwenye kile kibanda kilichoungua sasa.
Sasa nikawa najiuliza kwa nini hichi kibanda yamkini ndio mamizimu ndio nini? Hapana, nitarudi kwa yule nabii nikatoe ushuhuda Mungu aliyoyafanya, alafu nitafanya nini? Nabii pia niambie la kufanya. Niko tayari nabii kufanya lolote utakaloniambia baba yangu.
Sifa na utukufu apewe nani?